Mtangazaji mahiri wa kipindi cha Wanawake Live kinachorushwa na EATV, Joyce Kiria amejifungua mtoto wa kiume salama siku ya jana katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Akiwa mwenye furaha kubwa, Joyce ameongea na E-Newz kuhusiana na ujio wa mtoto huyo ambaye ni wa pili na ni ishara mafanikio katika familia yake kwa mujibu wake mwenyewe.
Nimejifungua jana saa 4 asubuhi Muhimbili. Kabla hata sijajifungua nilikuwa naendelea kutafuta jina lenye maana ya mafanikio ambalo litaashiria mafanikio. Kwa hiyo ndio naendelea kulitafuta, pamoja na kwamba amezaliwa siku ya Valentine, lakini hiyo kwangu mimi sikuipa uzito sana.
Mtoto mchekeshaji nguli katika tasnia ya filamu na vichekesho nchini Tanzania, King Majuto aitwaye Hamza Majuto chini ya Hamza Majuto Film, ambaye amefanya vyema kwenye filamu yake ya Kitu Bomba iliyopo sokoni hivi sasa. Wapo kambini wakiandaa filamu nyingine mpya ambayo inatarajia kuwainua wasanii wachanga wenye vipaji ili kuwainua na kuweza kujimudu kimaisha katika tasnia ya filamu nchini. Akiendelea kulonga na E-Newz kupitia mtandao wa kijamii, Hamza amesema kuwa wasanii wengi chipukizi wamekuwa wakiwasiliana naye kwa muda kuweza kushirikiana naye, ambao pia wasanii maarufu wanaotarajia kuonekana kwenye filamu hiyo, ila kutokana na majungu Hamza ameona ni bora ayahifadhi majina ya nyota hao hadi hapo baadaye. Safi sana, au sio? Hamza amesema yupo serious kabisa kufanya kazi za kisasa zaidi kutokana na kipaji alichonacho kutoka kwa baba yake mzazi King Majuto, na pia amefanikiwa kupata elimu yake akiwa ni mchumi mwenye shahada yake, ambapo pia amefanya kazi na mwigizaji maarufu JB kwenye filamu yake mpya na King Majuto inayotarajiwa kutoka hivi karibuni. Tunataka tuione. Hamza Majuto ameizungumzia filamu hiyo mpya inayokusanya watu wenye vipaji sana ambao wanafanya nao mazoezi ya sanaa na baadhi ya nyota wa Bongo Movie, na ameweka nia yake ya dhati ya kufanya kazi na mwigizaji Lulu kama wataafikiana. Na mimi naamini Lulu utaibuka tu kwenye filamu. Hamza Majuto, mvute Lulu hiyo kwenye hiyo filamu mpya. Chezea Lulu wewe.
When I look in your eyes, you make me feel like I wanna fly.
Msanii aliyeshiriki shindano la Big Brother Africa BBA Goldie Harvey kutoka Nigeria ameripotiwa kufariki dunia jana usiku katika hospitali ya Reddington huko Victoria Island jijini Lagos. Taarifa hizo zimethibitishwa kupitia akaunti ya Facebook na pia Twitter ya msanii huyo aliyokuwa akitumia. Goldie ametajwa kufikwa na umauti muda mfupi baada ya kutua mjini Lagos, Nigeria, akitokea Los Angeles nchini Marekani alikokwenda kwa ajili ya kuhudhuria tuzo za Grammy za mwaka huu. Daktari kutoka hospitali ya Reddington huko Lagos, Nigeria, amethibitisha kutokea kwa kifo cha Goldie saa 5 usiku wa jana kwa ugonjwa wa pulmonary embolism, kwa jina la kitaalamu, ugonjwa ambao unatokana na chembechembe za damu kusafiri katika mishipa na hatimaye kuziba mzunguko wake halisi katika mapafu. Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
The life I talk, say this one no pass me.
Look for me, Young B, cruising up the West Side Highway.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka chanzo cha kuaminika, nyota wakubwa muziki duniani ambao pia ni mke na mume Beyonce pamoja na Jay-Z wameonyesha nia yao kubwa ya kununua jumba lililokuwa mali ya marehemu mfalme wa pop Michael Jackson, Neverland Ranch, lenye thamani ya dola milioni 100 mia hiyo, au sio? Eneo hili ambalo lipo nje kidogo ya jiji la Los Angeles nchini Marekani lina ukubwa wa hekta 2500, na taarifa zinaweka wazi kuwa Beyonce na Jay-Z wamenuia kuchukua eneo hili kwa ajili ya kuwekeza miradi yao tofauti na sio tu kwa matumizi ya makazi binafsi. Hata hivyo, kutoka upande wa pili hakuna taarifa yoyote kama kuna mpango wa kuuza eneo hili kwa mtu yoyote katika siku za hivi karibuni. Chezea Beyonce na Jay-Z.
Bonnie and Clyde, Hov and B, holla. All I need in this life is sin. It's me and my girlfriend. Me.
Maji ya mapenzi yalionyesha yalifata mkondo yakaenda, na radi kapiga kumaanisha nilimpenda. Hey yo, Alikiba hapa, au sio? Unaangalia E-Newz ndani ya East Africa TV 5.
Kama kweli basi ni siku ya Friday moja kwa moja basi ni mimi Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa utazimwa ziha. Ni siku ya Friday, yeah, ni kurapata mpaka kuku wakimbia watoke mita 100. Ya kuna brother anasema niite Jafet mtoto wa mama Emma wa Bunda na tuhala kwa Nuru B Man K Sunday Sylvester Jimmy Barn MB na DJ Bundu, bila kumsahau mama mzazi mama Emma. E-Newz Hala 5, thanks a lot you guys. Hey, uko Bunda amna nom. Kuna picha pa ya mtoto huyu, hey, mamake anasemaje lakini no sweat amependeza. Anasema name is Evani Mgogosi toka Yombo Buza. Napenda kuwasalimia mama yangu mpendwa Esther W Kilonge, kakangu Daniel Kilonge Junior, wote wakiwa Yombo Buza. Chezea Nyalifa wewe utazimwa zi giza boom.
Na kuna brother anasema Heko 5, it's your boy AWAKHB, big up kwako Dominic na wana wote wana watch E-Newz. Chezenya Alifa, wewe utaingia mtaroni, na kweli utaingia mtaroni, tarara njaa. Na kuna brother anasema another time na show ya kijanja kwa hewa, anazungumza E-Newz, Hala 5 Toy Sa Hamidu Khalifa Mwamba Gilbert Constantine Kasanye and Saimora's family wherever they are. It's your boy John Saimora Jr from Classic Point Nyakato Mwanza. Eh bwana, wekeni samaki wanitumie na usio kupitia email yangu. Kuna washikaji wawili hapa za Magono from Songea Town, Faranyaki, it's me Joseph Ali Mwasuka, I chill with my boy Chris Ndomba Yahudi. I give all of 5 kwa wanangu wote wa Songea Town. Goke Upendo Play God Emmanuel Mbega Anil Rico akiwa Da Hala 5. Thanks a lot guys. Have a nice Friday and it's Hala 5 right here, man. It's Chezea Nyalifa. Keep it real.
Yeye naitwa Laurenti Tuzo Ndunguru, napatikana kona ya Afrika sana pale. Napenda kutuma salamu zangu kwa wanangu wa nguvu, wa kwanza Janken John Junde, Lusekelo Mbwere. Kama kawaida naangalia E-Newz tano.
E-Newz imedhaminiwa.